Masanja Television.
Yes, karibu sana Masanja TV, Dodosa Time ndo kipindi ambacho mimi na wewe tunakutanika kila siku kupitia Masanja TV kupata story kuhusiana na industry ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Sasa leo nimepata fursa ama bahati ya kufika maeneo fulani vya Kijitonyama na nimetembelea crew ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wa Injili hapa Tanzania. So wengine ni Tumaini Jipya Crew. Hapa ni mahali ambapo wenyewe huwa wapo studioni kwao wanafanya mazoezi hapa, production na vitu vingi ambavyo vinahusiana na muziki wao huwa vinafanyika hapa. Panafahamika kama Jeva Studio. Mimi naitwa Evans Kazi, unaweza kaniita hivyo. Hii ni Masanja TV. Kama huja subscribe basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Nipo na Jason. Harakati za muziki zinaendaje kama crew? Na nakumbuka tushafanya interview, tukazungumzia kutoka kule ambapo mmetoka na mpaka pale ambapo mpo sasa hivi.
Ndio.
Tukazungumza mambo mengi kuhusiana na management, kuhusiana na jinsi ambavyo mmekutana kama crew ya watu sita au watu wanne au watu watano.
Tumaini Jipya ni zaidi kwa sababu ni House of Talent, ni House of Talent, so bado hatuna kima maalum cha watu, ila sema kwa ambao tumeanza nao tayari almost tuko kama 6, 7, 8.
Ni zaidi ya watu sita. Okay. Okay. Kwa mpo kama watu 7 au 8. Leo natamani kufahamu mengi kutokea kwenu. Tumepiga story nyingi lakini Tanzania natamani kufahamu mengi kutokea kwenu. Labda nifahamu, umezungumzia kitu cha House of Talent na watu wanatamani kufahamu, vijana wadogo sana mna vision kubwa ya kuwa na vitu vikubwa, kumiliki vitu vikubwa, lakini kuwaendesha vijana wenzenu ambao labda wako nje wanatafuta platform ya kutokea, platform ya kuendeleza vipaji vyao. Ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujiorganize? Basi nyewe mmekuja na House of Talent.
Yeah.
Wazo hilo lilitokea wapi na mipango mikakati yenu ni ipi katika industry ya muziki wa Injili Tanzania kama vijana?
Okay. Ya huu mpango ulianza pale ambapo kwanza mimi binafsi nilikuwa huwa nafikiria sana kuhusu habari ya talent, talanta au karama. Ukisoma kwenye Biblia, karama ni kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu kama zawadi, amemuumbia ndani yake, ambacho mtu mwingine hawezi kukinyang'anya. Pesa na vitu vingine mtu unaweza ukamnyang'anya, ukamdhulumu, lakini kipaji hauwezi kumdhulumu mtu. Sasa kwa asilimia kubwa pia Mungu alimuumbia mwanadamu hivi vipaji ili mradi aweze kumuinua au kumtukuza. Lakini sasa nikatazama vijana wengi au watu wengi sasa wanatumia karama zao kuweza yaani hawatumii vyema kama vile inavyotakiwa. So mimi nikasema I wish siku moja niwe na timu au tuwe na timu tuweze kutengeneza kitu kimoja kizuri, House of Talent, tukaorganize vijana wengi na hii iwe faida pia kiroho na kimwili, lengo kuweza kuhamasisha vijana wengi kwa kufanya vitu ambavyo ni vya kisasa, lakini kutumia karama zetu mbalimbali. Karama, nadhani karama ziko nyingi, kwa kila mmoja atumie karama yake kwa lengo la kuweza kumuinua Mungu, lakini pia aweze kupata hata faida za kimwili. Yes.
Sawa, hatujazoea hivi vitu. Yaani kwenye industry ya muziki wa Injili especially Tanzania, hivi vitu sio kwetu mazoea. Yaani hatujazoea kuwa na crew ama hata masuala ya management. Ni vitu ambavyo vimekuja sasa hivi na vimeanza kuingia ingia kwenye muziki wa Injili. Lakini ni vitu ambavyo hatukuwahi kuvisikia. Ukisikia mwimbaji wa nyimbo za Injili yupo mwenyewe, anasimama mwenyewe kwenye kila kitu. Ukisikia mwimbaji wa nyimbo za Injili basi hayupo katika crew yoyote ama hayupo katika kikundi chochote, anasimama yeye mwenyewe. Ukiachana na kwaya labda na band ambazo zipo. Hiki kitu unakiwekaje ili kiwe na mafanikio makubwa huko baadaye? Ama unakitazama wapi katika mrejesho, watu wakikitazama basi waone kwamba ni kitu kipya lakini ambacho kimeleta impact chanya. Wewe umejipangaje katika kuhakikisha swala hili baadaye linakuja kuleta impact kubwa, kwa sababu sio kitu rahisi, hatujawahi kuwa nacho.
Yeah. Kwanza Tumaini Jipya kama Tumaini Jipya, yes, ni House of Talent, lakini sio kwamba ni ya kwangu, itakuwepo chini yangu, mimi ndio nitakayeweza na operate.
Una operate.
Hapana. Tumaini Jipya ni ya kila mmoja na tutashirikisha watu wengi zaidi, na kila mmoja kulingana na namna atakavyoweza kusupport na kuweza kusimama. Kwa haitakuwa kwamba nita control kila kitu mimi, kweli binafsi sitaweza, ila kitu chochote ambacho ni kampuni au ni taasisi au nini, inakuwa na watu wengi ambao kila mmoja ana nafasi yake ya kuweza kuisogeza ikawa sehemu fulani. Kwa sio kwamba iko chini ya Jason, ni ya kila mmoja. Kwa tutamkaribisha mtu kulingana na namna vile ambavyo ana upeo wake au ana uwezo, ana wasifa wake au ana nafasi yake ambayo inaweza ikasogeza Tumaini Jipya.
Sawa. Aha, kwa hiyo ina maana kwamba watu wenye hisa za mawazo watawekeza, watu wenye hisa za pesa watawekeza pia.
Mwenye kila ambacho anahisi kwamba anaweza kufanya kwa ajili ya Tumaini Jipya House of Talent kwa ajili ya kupushi mziki wa Injili, basi atafanya hivyo ili crew izidi kwenda mbele.
Yeah.
Au nimeelewa tofauti na hapo?
Uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa.
Sawa. Nirudi kwako. Una vijana wadogo ambao unafanya nao muziki. Ukitofautisha umri wanatofautiana, lakini wote wanafanya kitu ambacho kile ambacho wanahitaji wafanye, ama mziki unaohitaji wao wafanye. Unawezaje kuhandle situation za watoto, za vijana kidogo, za wale ambao unaendana nao katika control kundi linafanya vizuri kama mnavyofanya?
Okay. Kwanza kikubwa mi naweza nikasema ni Mungu tu, nakuwa namshukuru Mungu kwa sababu sio kwamba labda nina uwezo mkubwa sana kuweza kucontrol kila kitu kikaenda sawa. Ya, ila pia nashukuru pia hata vijana ambao niko nao au madogo zangu ambao niko nao ni watu ambao kidogo wanasikia. Ila pia kikubwa nilichokiweka katikati yetu ni heshima. Yaani kuwajengea ile respect kwamba mheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa na nini, ila pia katikati pia ukipanda neno la Mungu pia inakuwa inasaidia sana kumfanya hata kijana au mtu yoyote awe na hofu fulani kwamba nikikitenda hiki inakuwa sio. Na hicho ndicho kilichofanya sisi tuweze kuwa na unit moja kubwa. Lakini nje na hapo, nje na neno la Mungu sidhani kama tunaweza tukafika. Kwa hiyo ndio maana nikaweza kupanda hicho kitu, neno la Mungu, heshima ndani yake, kitu kama yes.
Jason, ukisikia mtu amekuja baada ya kusikia labda kazi zako, labda ya kusikia kazi za mziki ambazo mnafanya wewe kama crew ya Tumaini Jipya, akawambia bwana mnaimba Bongo Flava, wewe utamwambiaje?
Hapana, sitaweza, yani sitaweza kukubali kwamba mimi naimba Bongo Flava. Bali sisi kama Tumaini Jipya tunaimba nyimbo za Injili.
Okay.
Yes, nyimbo za Injili. Sema
Akasema bwana kuna namna fulani hivi nimeona mule ndani, nikasema nyie mnaimba Bongo Flava, mnaimba Injili. Yaani nashindwa kuwaelewa.
ya tunaimba Injili, sema labda Injili yetu tumeweka katika mfumo wa kisasa. Yes, kwa lengo la kuweza kuangalia pia dunia ikoje na inatakiwa ipelekwe kitu gani. Kwa ili uweze kuwa convince, kama nilivyokuambia Tumaini Jipya tupo kwa ajili ya vijana pia.
Okay.
Tumebase sana huko kwa lengo la kuwachukua vijana wengi waweze kumtumikia Mungu. Sisi tunachotaka tutatumia style yoyote, hata style ya hip hop, hata yoyote, lakini lengo tu ni kumfanya kijana ataje neno Yesu.
Okay.
Yes.
Sawa. Na labda vipo vitu ambavyo vinaendelea behind watu watufahamu. Kuna changamoto nyingi ambazo waimbaji wanaoimba kwa mfumo wa kisasa wanazipata kutokea makanisani, kwa watumishi ambao labda imani zao zimestick sehemu moja hivi na hazitaki kuhama, kuamini kwamba unaweza ukamsifu Yesu kwa staili hii, kwa staili hii, na bado wanaamini kwamba katika ile ya so wajua zile. Hao watu mnakutana nao na wanapowa challenge nyie mnawajibuje ama mna yapi ya kuwaeleza?
Kikubwa ni kuelekezana tu, lakini hata awali masuala ya music system haya yalikuwa hayaruhusiwi kanisani kabisa. Kwa mtu pale unapokaa chini unamuelezea vizuri, na sasa hivi unaona music system inatumika na kila kanisa sasa hivi lina muziki unatumika kwa ajili ya kuweza kuongoza ibada na watu kuweza kufanya injili. So kila kitu ni taratibu tu, na hatuwezi pia kuwa convince kwa haraka akaelewa kile tunachokifanya, ila taratibu ataelewa kwamba hicho tunachokifanya kiko real na kinamtukuza Mungu tu kwa staili hiyo hiyo, sema ni ya kisasa.
Sawa, unafikiri hilo linatokana kutokana na ushamba ama ni ile hali ya kushindwa watu kuelewa tu ama ni ile hali ya ulokole sana wanasema ambao uko makanisani? Unafikiri hili chanzo chake ni nini?
Kikubwa ni kukariri.
Watu wamekalili, hawataki kubadilika.
Tunaishi kwa kukariri. Taratibu watabadilika.
Ni taratibu atabadilika au bado hatujafanya vitu ambavyo vinawaconvince wao kubadilika?
Naposema taratibu anabadilika, it means kila kitu huwa kina, unajua kila kitu huwa kinaingia. No time kuna baadhi ya vitu vilikuwa havifanyiki kwenye makanisa. Kwa mfano kama kuna style inaitwa kiduku. Unaelewa vizuri?
Okay.
Hii style ilikuwa kipindi hicho ilikuwa inaonekana kama ni ya mitaani. But now time inafanyika, inachezwa kama kanisani tayari, wala watu hawashangai. Ila zamani ukicheza kiduku kanisani ilikuwa ni shida. Lakini now time watu wanacheza. Kwa ni kitu ambacho naona nikasema huwa mambo yanaenda taratibu, atabadilika taratibu as long as mtu wanajua kwamba tunatakiwa tutumike tu katika roho na kweli, sio hatuangalii style, hatuangalii nini, tunachoangalia ni namna tu ya kuweza kutumika katika roho na kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, how do you feel kama kijana mdogo, umri wako mdogo, age haijaenda sana, na watu walidepend kwamba kama umeamua kuinvest kwenye mziki Automatically ungeinvest katika Bongo Flava kwa sababu huko ndo tunaona matobo. Yaani watu wakifocus kwenye muziki wanaangaliaga Bongo Flava kwa sababu ndo kwenye matobo unapata mashows, endorsement ya vitu mbalimbali, makampuni ya aina kila aina, na umeinvest kwenye muziki wa gospel. Kwa nini kwanza umeamua kumtumikia Mungu na kuachana na hivyo vitu, ama hujafocus kwenye muziki wa aina hiyo?
Okay, kwa hilo mimi naweza nikasema ni Mungu tu. Ni Mungu tu kwa sababu ya kama ulivyosema mimi bado ni kijana na kitu ambacho kinapamba moto sasa hivi kwa vijana wengi ni kuimba nyimbo za kidunia. Ya sasa naona ya naweza nikasema ni Mungu tu mimi ameweza kuniweka huko ambako natumika.
Kupata michongo.
Sina zaidi ya hilo. Mimi napenda tu kumtumikia Mungu, napenda kufanya muziki ambao utamuinua Mungu. Nje na hapo sidhani kama.
Sawa. Mpaka sasa hivi kuna kazi ngapi ambazo labda tunategemea kuzipata mashabiki wapenzi wa muziki wa Injili, lakini mashabiki wa Tumaini Jipya? Kazi ngapi ambazo tunategemea kuzipata ndani ya mwaka huu 2020?
Okay. Kikubwa tu tupo katika maandalizi ya kuandaa albamu yako, wategemee albamu kutoka Tumaini Jipya.
Sawa. Album zinalipa sasa hivi kwa sababu waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wamebadilisha mfumo. Baada ya kutoa album, EP, wanaachia single kama wenzetu wanavyofanya upande wa pili. Na ukiwauliza wanasema soko la album hamna sasa hivi. Bwana unamuuzia nani album sasa hivi? Watu waamini katika huo mfumo. Iweje nyie mmeamua kurelease nyimbo zenu katika mfumo huu ambao waimbaji wengi wakubwa ambao wamewatangulia hawaamini katika mfumo kama huo?
Kila mmoja ana mtazamo wake pale anapokuwa anafanya huduma, na sisi hadi tunaandaa albamu inamaanisha sisi kama Tumaini Jipya tumeweza kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya hilo, lakini pia sisi hatupo pia hatupo kibiashara kwamba tuangalie labda soko linalipa au hailipi. Hapana, sisi tunachoangalia ni namna gani tunaweza tunafikisha injili yetu kwa watu ambao tumekusudiwa kuwafikia. Yes, so hivyo sisi tunafanya huduma, so hata kama tukipeleka albamu, tukipeleka nini, ndivyo Mungu alivyotuagiza.
Sawa. Mtazamaji wa Masanja TV kupitia Dodosa Time, nilikuwa na CEO wa Tumaini Jipya Crew, anafahamika kama Jason, na amezungumza mengi kuhusiana na huduma, vision na vitu vingi ambavyo anatamani kuvifanya ndani ya huduma ya Injili hapa nchini Tanzania, especially kwenye muziki, na amekuambia ni jinsi gani anahitaji kuinvest, ni jinsi gani ambavyo anatamani kutumika yeye kama yeye. Tunaelekea kufunga, unaweza ukawaambia platform ambazo mnapatikana kwenye social networks, labda Instagram, YouTube, na wanawezaje kupata kazi zenu, ama kwa mawasiliano zaidi, kwa ushauri, kwa mialiko, wanawezaje kuwapata?
Okay. Ya kabla sijasema sehemu ambazo tunaweza kutupata kazi zetu, lakini kuna wale watu ambao wamekuwa ni sababu ya sisi kuweza kuzikamilisha hizo kazi. So kushukuru ni kitu kizuri sana, na usipomshukuru mtu anayeonekana au mwanadamu ambaye unamuona kila siku, basi hata Mungu pia huwezi kumshukuru. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati ziende kwanza kwa Mungu, kwa sababu amekuwa ni kila siku anatusimamia na anatupigania hadi tumefikia hapa. Lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wameweza kutusupport hata kazi ya umefanya imeweza kukamilika, na hata kazi zingine hapo pia zinakuja, bado wameendelea kuwa pamoja na sisi, wakina Bro Jeff, wakina Sister Vicky, wakina Abbas, hata pia wakina Pastor Masanja, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanatupa mawazo, wanatusikiliza kile ambacho tunakisema, na pia wanaendelea kutupa njia za hapa na pale kwa lengo la kuweza kuifikisha huduma yetu mahali ambako inatakiwa. So pia kwa kuendelea kutazama au kupata huduma zetu zaidi au kazi zetu ambazo tunazileta kwako, basi tembelea katika YouTube channel yetu inaitwa Jason kwa jina la Jason Ashel, ila pia tembelea katika Instagram Jason Ashel, FB pia Jason Ashel, na mengine mengi utayapata humo.
Masanja Television.